Chochote kilicho nje ya moyo wa mtu kina utofauti mkubwa sana na kile kilicho ndani ya moyo wa mtu. Vitu vinavyotutoka kwenye moyo, vinavyotutia unaji kwenye mioyo yetu, vinavyotoka ndani ya mioyo yetu, vinavyoleta hatari kubwa sana mbele za Mungu. Miaka mingi sana tulipunguziwa 700 na manake tulikuwa ni watu wabaya sana, hatari sana. Akaona kila anachowaza mwanadamu siku zote ni kibaya tu, ni kibaya tu. Hapa napunguza miaka, tukabakiziwa miaka 120, na yenyewe leo kuifikia navyo, wengine wanafaulu, wengine hawafaa. Asilimia kubwa kufaulu ni sijui kama kupo sasa hivi, ilikuwa hakuna. Unaweza ukaja hapa lakini hujawa ibada kweli, kwa sababu ya hayo, na hayo ndio yanaitwa tamaa za mwili. Kama na wivu na tamaa za mwili, mawazo mabaya ni tamaa za mwili, ufisadi, zote ni tamaa za nini? Za mwili. Kwenye zinaa hapa, zinaa sio ya mwilini tu rafiki, zinaa iko zinaa ya miungu mingine, kuabudu miungu mingine, kwenda kwa waganga kienyeji, zote hizo ni zinaa, zote ni tamaa za mwili, zote hizo zinanifanya mimi nisiwe ibada mbele za Mungu. Moyo wangu usiwe ibada kwa Mungu, moyo wangu usiwe ufalme kwa Mungu, ufalme usiwe ufalme wa Mungu, moyo wangu usiwe pendo la Mungu. Yote haya yanayotoka ndani, yaliyoshika nafasi, yananitia unajisi mimi nisiwe hivyo. Sasa haya yote yanaitwa tamaa za mwili, zote ni tamaa za mwili, na hicho nacho kinanitia unajisi, nisiwe ibada kwa Mungu, nisiwe ufalme kwa Mungu, ufalme wa Mungu, nisiwe pendo la Mungu. Mawazo mabaya yote yananifanya hivyo, wala hamtazitimiza kamwe nini? Tamaa za mwili. Kumbe ili niwe mshindi katika hayo, ni mimi kuenenda kwa Roho au kuishi kwa Roho, ndio naweza nisitimize tamaa za nini? Za mwili. Anaposema mwili hutamani, yale matendo ya mwili yale tuliyosoma hapo huwa yanatamani kushindana na roho, nayo roho kushindana nini? Na mwili, vina ushindani. Kwa maana hivi vimepingana, hata hatuwezi kufanya tunayotaka. Ili unajisi usiwe na sehemu kwenye maisha yangu, mimi niliyeitwa kumtumikia Mungu kwa ibada, lazima niwe na maisha ya kuenenda kwa enendeni kwa Roho, maanake tembeeni kwa kutawaliwa na Roho au kwa kuongozwa na Roho. Ndio maanake tembeeni au ishini kwa kuongozwa na Roho. Kwa hiyo jibu liko kwenye maisha ya kuongozwa na Roho. Tunapompa Mungu ibada, tunahitaji kuongozwa na Roho. Kama ibada zetu haziongozwi na Roho, basi kuna kutiwa unajisi kwenye mioyo yetu, alafu na zile ibada zikawa hazina maana mbele za Mungu kama hakuna kuongozwa kwa Roho. Kwa sababu tunapoongozwa kwa Roho hatuwezi kutimiza tamaa za nini? Za mwili. Nimesema tamaa za mwili ni kile kinachonizuia mimi nisiwe, kinachonizuia nisiyafanye mambo yaliyokusudiwa na Mungu kwangu, ndio tamaa za nini? Za mwili. Ndio maana yake hayo sasa ndio yanayotia mimi unajisi. Nikiwa na unajisi kwenye moyo, moyo hautakuwa kiini cha ibada kwa Mungu, moyo hautakuwa ni kiini cha ufalme wa Mungu ndani yangu, moyo hautakuwa ni kiini cha pendo la Mungu. Lakini nikienenda kwa Roho au nikiishi, nikiyafanya mambo yote kwa kuongozwa na Roho, ninarudi, moyo wangu narudi kuwa ni kiini cha ibada kwa Mungu, moyo wangu narudi kuwa ni kiini cha ufalme wa Mungu ndani yangu, moyo wangu narudi kuwa ni kiini cha pendo la Mungu ndani yangu. Nikitaka kuenenda kwa Roho, kuenenda kwa Roho lazima, haiko automatic, lazima uchangie. Neno kuchangia maana yake lazima utake, lazima uamue, lazima uwe na maamuzi fulani, lazima uamue, lazima uchangie, ndipo Roho atakuongoza. Halafu ndipo kiini cha ibada kitakuwepo, ndipo kiini cha ufalme kitakuwepo, ndipo kiini cha pendo kitakuwepo ndani yako. Moyo uko mbali na ibada, una mawazo mengine, umezidiwa na mawazo ya tamaa za mwili. Moyo hauko kwenye ibada, moyo umelemewa, unakumbuka mabaya. Kwa hiyo wanafanya ibada, lakini sio moyo unaofanya ibada. Ndio maana wananiheshimu kwa midomo, ila ni midomo inayoongea. Ni hapa mdomoni panapoongea, ni hapa mdomoni panapoimba, lakini sio moyo unaofanya ibada. Anasema moyo wanaheshimu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali na nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu tu, hayatoki kwa Mungu, ila ni maagizo ya nani? Ya wanadamu. Kumbuka neno hili, Yesu alipoongea neno hili, walimuuliza wakasema, kwa nini wanafunzi wako hawanawi? Na waliomuuliza walikuwa ni viongozi wa dini. Hayo maagizo ya kunawa mpaka kwenye kiko si kwamba yalitoka kwa Mungu, yalitoka kwa wanadamu kwa taratibu za Dini. Amen. Kuna masharti unaweza ukaweka humu ndani ambayo huu ni wakati wa ibada zenye matokeo, ibada zenye matokeo. Yatosha kumwabudu Mungu bure, kumwabudu Mungu bure inatosha. Nahitaji ibada zenye matokeo. Paulo na Sila hawakumwabudu Mungu bure, mioyo yao haikuwa mbali na yeye. Moyo ukiabudu kila kitu kinakaa pembeni, hivyo hawakuabudu bure, na kwa sababu hawakuabudu bure, ili kuonyesha kwamba haikuwa bure, magereza yaliachia, milango iliachia, makufuri yalikatika, kwa sababu ndani yao hakukuwa bure. Unaweza ukacheza lakini ni bure. Unaweza ukarukaruka lakini ni bure. Ibada ni moyo unaoabudu, sio tamaa za mwili, ni moyo unaoabudu. Alafu unapoabudu kunatakiwa kusiwe na kitu bure. Linakuja neno bure, linaanza kutenda kazi. Yaani ibada anayomfanyia Mungu haitoki ndani ya moyo. Nimekuja tu hapa kama mila na desturi za wajibu wa Jumapili kufanya ibada, lakini haitoki ndani ya moyo. Kwa hiyo nimekuja kufanya ibada bure. Ibada bure ni ibada isiyotoka kwenye moyo, au ni ibada isiyo na mawazo ya Mungu, bali inakuwa na mahaba na tamaa za mwili, vijicho, mawazo mabaya, wivu, matukano, magomvi. Haina mahaba na Kristo, haina na mahaba na kazi ya msalaba, haina mahaba na Mungu aliyetuumba, haina mahaba, ila vimejaa vitu ndani. Hiyo ni ibada bure. Kuna matendo ya mwili au tamaa za mwili zinachochewa ndani, na hizo huwa zinatakiwa zing'olewe. Hizo za kufanya iwe bure mbele za Mungu. Kwa Mungu nafanya ibada iliyo bure, na kuna vitu vinavyochochea ili iwe hivyo. Unaweza kuona wanaoabudu bure, unaweza kuona ni wengi kuliko wasioabudu bure. Ufalme wa Mungu unapokujilia, unapokuja ndani yako, unakufanya wewe uyajue mapenzi ya Mungu, halafu sio tu kuyajua na kuyatimiza duniani kila siku. Ufalme wa Mungu ni mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu huwezi kuwa nayo kama huongozwi na Roho Mtakatifu. Anayeongoza Roho Mtakatifu, maana ufalme wa Mungu uko ndani yake. Huyu atakuwa na mwabudu Mungu, haabudu bure, haabudu midomo tu, atakuwa ni moyo unaabudu mbele za Mungu, una mahaba na Mungu, kwa sababu anachokifanya ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ndio ufalme wa Mungu. Lakini dini zinakwambia tusali sala ya Bwana. Dini zinakwambia tusali sala ya Bwana. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Hata hawaelewi ufalme wako uje. Lakini hapo dini zinafundisha ufalme wa Mungu uko mbinguni. Uongo. Ila tusali sala ya Bwana. Baba yetu mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Neno ufalme maana yake nini? Hatuelewi. Ni sauti ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ufalme wa Mungu ni siri za Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ufalme wa Mungu ni mapenzi ya Mungu ndani ya moyo wa mtu. Ufalme wa Mungu ni mamlaka ya Kristo wake ndani ya moyo wa mtu. Ni mamlaka ya Kristo wake ndani ya moyo wa mtu, ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni yale anayoyataka yeye, ni yale anayoyataka yeye. Anataka nini kwenye ibada ya leo? Anataka nini leo? Yale anayotaka yeye ndio ufalme wa Mungu. Na kwa sababu unafanya anayoyataka, huwezi ukawa unamwabudu bure, huwezi kufanya bure, lazima kutakuwa na matokeo. Ni yale anayotaka yeye. Ufalme wa Mungu ni yale aliyoyakusudia yeye kwako, kwa mtu binafsi mmoja aliyokusudia ndani yako, ndio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni yale aliyoyapanga Mungu kwako, ndio ufalme wa Mungu.